Tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto umeona kuna mazingira ya uwazi, yani hakuna mtu ama hakuna kitu chochote katika mazingira yale ya hospitali ama katika hospitali ambayo ipo katika mazingira yale ya njozi, pindi ambapo ulikuwa umepumzika ikaweza kujitokeza ndoto ya namna hii. Hii ni ishara kubwa ya kwamba inatakiwa uweze kuachana na swala zima la kuweka imani yako kwa watu wengine. Ina maana pengine kuna vitu ambavyo unatamani kuweza kuvifanya ama kuna vitu fulani ambavyo kimsingi unatamani kuweza kushiriki ama kutengeneza mazingira fulani ya kuweza kujitengenezea wewe fursa fulani, basi inatakiwa uweze kuacha kuweka imani yako kubwa kwa watu ambao wanaweza kawa wamekuzunguka. Inaweza ikawa ni ndugu, inaweza ikawa ni marafiki. Inatakiwa usiweke imani kwao. Angalia kile kitu ambacho kinaweza kikawa ndani ya uwezo wako, ukifanye ndani ya uwezo wako, kwa sababu ukiweka imani kwa watu wengine ama ukiweka imani kwa mtu mwingine, hii inaweza ikakupotezea muda zaidi, lakini pia wakati mwingine inaweza ikakukatisha tamaa pindi ambapo huyu mtu ambaye unamtegemea ama huyu mtu ambaye unatamani aweze kushiriki kwenye hicho kitu pamoja na wewe asipoweza kuonyesha ushirikiano kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo malengo yako hakikisha unajaribu kuweza kuyatimiza wewe mwenyewe ama yatengenezee mazingira ambayo yanaweza yakatimia pindi ambapo unakuwa ukishiriki wewe mwenyewe zaidi kuliko kutegemea mtu mwingine ama kujaribu kuweza kumshirikisha mtu mwingine kwa namna moja ama nyingine. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuweza kutakiwa kuyafanyia kazi matamanio yako. Unaweza ukawa unatamani kwenye mfumo wa maisha yako vitu vingi uweze kuvifanya, mambo mengi uweze kutimiza, malengo mengi na makubwa uweze kuyafanya. Sasa haitakiwi ubaki katika hali ya matamanio. Mshirikishe Mungu katika kile kitu ambacho unakiwaza, lakini pia hakikisha unakifanyia kazi katika mazingira yako ya uhalisia. Hii inaweza ikatengeneza mazingira mazuri zaidi ya kuweza kuendeleza, lakini pia kuweza kufufua kile kitu ambacho kipo katika hali ya wazo na kikaja kwenye hali ya uhalisia na kuweza kukifanikisha ama kufanya hicho kitu kikaweza kupiga hatua kwa ukubwa fulani ama kwa nafasi ya tofauti sana. Kwa hiyo hakikisha unafanya hicho kitu katika hali ya uhalisia kabisa. Kwa hiyo isiishie kuweza kuwa ni kama wazo ama lisibaki kuwa kama wazo la kawaida, bali mshirikishe Mungu na onyesha jitihada binafsi ama fanya kwa kuweza kuingia ulingoni kwa kupambana zaidi ili matamanio hayo yaweze kuwa ni kweli ama yaweze kutimia katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba una malengo, lakini malengo hayo yanahusiana na wewe mwenyewe, lakini pia yanakutegemea wewe mwenyewe uweze kuhakikisha unapambana ili yaweze kutimia. Kwa hiyo kama unajua kabisa kuna kitu fulani ambacho unatakiwa uweze kukifanya kwenye mfumo wa maisha yako, kama ni malengo fulani ama ni dhumuni fulani, hakikisha basi unafanya katika hali ya uhalisia, ama tunasema unaingia kupambania hicho kitu ambacho unatamani kuweza kukifanya kama vile lengo ili liweze kutimia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani ya uwezo wako, lakini pia wewe mwenyewe ndio unatakiwa uweze kukifanya. Kubwa zaidi, endelea kumuomba Mungu, mshirikishe Mungu kwenye kila jambo ambalo utakuwa unalifanya, kwa sababu asilimia kubwa ya mategemeo na malengo makubwa ambayo watu wanayo mengi huwa hayatimii, na ni kwa sababu unakuta hawajawekeza jitihada binafsi katika hayo malengo ama hawajaweka nguvu yao kubwa katika hayo malengo kuhakikisha yanatimia. Kwa hiyo ni jukumu lako kuhakikisha mambo yanakwenda kukaa sawa ama mambo yanakwenda kunyoka. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba wewe ni mtu ambaye una hamasa katika hali ya kutimiza jambo ambalo lipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kuna kitu ambacho pengine kwa namna moja ama nyingine kipo, unatamani sana kiweze kutimia ama unatamani sana kuweza kuhakikisha unakifanikisha, na pengine inawezekana ukawa umeshaanza, ni jambo ambalo litakuwa ni zuri sana, lakini pia ili Mungu aweze kuonyesha mkono wake ama Mungu aweze kutia baraka zake, ni lazima uweze kuwa na mwanzo ambao wewe utakuwa umeuanzisha ili Mungu azidi kukusogeza kule ambako kimsingi unahitaji kuweza kufika. Kwa hiyo hakikisha kama kuna kitu ambacho unahitaji kuweza kukitimiza ama kukifanikisha kwenye mfumo wa maisha yako, basi hakikisha unaanzisha. Kumbuka ya kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikaleta matokeo pasipo kuweza kuwepo na mwanzo. Kwa hiyo mwanzo ni muhimu, ama kuanzisha jambo hilo ni muhimu ili kuhakikisha pia jambo hilo linakwenda kutimia ama linakwenda kuwa vizuri kabisa. Kwa hiyo pambana, lakini pia hakikisha kama umeanzisha kitu kisiishie njiani, bali endelea kukifanya zaidi na zaidi, na hichi kinaweza kikaleta matokeo makubwa katika mfumo wa maisha yako.
Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba hisia zako ni hisia zenye kubadilika badilika ama zinakwenda na mudi fulani fulani. Kwa hiyo ni kitu ambacho si kizuri sana. Hebu jaribu kuweza kutengeneza mazingira ambayo pindi ambapo kutakuwa na hisia fulani mbaya ambazo zinaweza zikaingia katika mfumo wa maisha yako, tengeneza mazingira yasiyoathiri mfumo wa maisha yako ama yasiyoathiri majukumu yako ya kila siku ama vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako. Kwa sababu ukiwa ni mtu wa kuongozwa na hisia ama ukiwa ni mtu wa kuendeshwa na hisia, kuna baadhi ya vitu unaweza ukaharibu ama vinaweza vikasimama, na hii ni kwa sababu ya hisia ambazo kimsingi zinakuwa ni za kubadilika ama zinakuwa zikienda katika hali ya utofauti wa namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajiongoza zaidi kihisia ili mambo yaweze kwenda vizuri, lakini pia usiweze kukosea katika mambo ambayo yanaweza yakawa ni ya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kuweza kuelewa ama kufahamu uhalisia wa matatizo ama changamoto ambazo zinajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Na hizi changamoto ama haya matatizo yanasababisha wewe kuweza kujisikia hali ya namna fulani ama hali fulani ambayo inakuwa ni ya kitofauti. Kwa hiyo ukiisha kuwa na uelewa, itakuwa ni rahisi zaidi kwa wewe kuweza kufahamu nini ambacho inatakiwa uweze kufanya ili kuhakikisha unatatua ama unatafuta mzizi wa tatizo ama chanzo cha tatizo, na hii itakuwezesha zaidi kurahisisha katika hali ya kutatua tatizo husika ama kumalizana na tatizo husika. Kwa hiyo kama kuna tatizo ama kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza katika mfumo wa maisha yako, hakikisha unamalizana nalo ama tunasema unatafuta njia ya kuweza kutatua ili huko mbeleni upate nafasi ya kuweza kuendeleza kitu ambacho utakuwa umekidhamiria ama kukipanga, kwa sababu ukiacha haya matatizo yanaweza yakachukua nafasi kubwa ya kukua na mwisho wa siku yakaweza kudhibiti hata kile kitu ambacho unakifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika mazingira namna hii, lakini usisahau kuweza kumshirikisha Mungu, kwa sababu yeye anaweza akaamua ya kwamba kesho yako iwe vipi ama mambo haya yaweze kuisha kwa namna gani. Kwa hiyo utaweza kupata urahisi na njia nyepesi sana pindi ambapo Mungu anakuwa akishiriki katika mazingira namna hii, na hii itakusaidia sana kuweza kutatua matatizo kwa urahisi zaidi ama kupata mwangaza na kufahamu ni wapi mzizi wa tatizo ulipo ili uweze kutatua na kumalizana nalo. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kuweza kutakiwa kutokuwa na hofu ama kuogopa kwa namna fulani. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukawa umeona kuna hospitali ambayo iko wazi kabisa, haina kitu chochote ama haina mtu ama haina jambo lolote ambalo linaendelea. Kwa hiyo inatakiwa usiwe ni mtu ambaye utakuwa na wasiwasi ama hofu ya mazingira fulani ama katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu hofu yako, uoga wako ama kitu ambacho unakuwa umeisha kiingiza ndani yako kinachokutia wasiwasi kinaweza kikasababisha wewe kuweza kukwama kwenye mambo mengi, wakati mwingine hata kwenye kufeli katika mambo ambayo yanawezekana kabisa. Na ukisha ingikwa na hali ya hofu ama ukiwa na wasiwasi mkubwa, hii itakufanya usite katika hali ya kuanzisha mambo mengi katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo vitu vyako vingi vitakuwa vikirudi nyuma, ama baadhi ya vitu vinaweza visiwe na mwanzo mzuri, na hii ni kwa sababu ya hofu kubwa ambayo inakuwa imetawala mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo inatakiwa uweze kumwomba Mungu, lakini hofu tunaweza tukaipunguza zaidi kwa kuweza kusoma baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya kuongeza hamasa zaidi. Inaweza ikawa ni kusikiliza neno la Mungu, inaweza ikawa ni kusoma neno la Mungu, inaweza ikawa ni kusoma baadhi ya makala fulani fulani ambazo zinaweza zikawa ni za msaada zaidi kuweza kuongeza hamasa. Lakini kubwa zaidi, ukimshirikisha Mungu, basi hofu inaweza ikaondoka na ukafanya kile kitu ambacho kinastahili kuweza kufanyika kwa wakati fulani ama kwa muda fulani, na ukaweza kutimiza malengo kwa muda mwafaka ama ukaweza kutimiza malengo katika wakati ambao unakuwa ni sahihi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kutakiwa kuweza kuona vitu katika hali ya ukawaida. Pindi ambapo unaona kuna mazingira ya hospitali ambayo inakuwa ni wazi isiyokuwa na kitu, ni kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vipo katika mfumo wa maisha yako vinavyoendelea, inatakiwa uweze kuvichukulia kawaida sana ama uweze kuviona kawaida, na hii itakusaidia sana kuweza kupunguza makali ya hivyo vitu ama kuweza kuwa huru katika mazingira ya namna fulani. Pengine kuna changamoto ama pengine kuna vitu ambavyo haviko sawa ama pengine kuna mambo ambayo unahisi ya kwamba kama vile yanakutatiza ama yanakurudisha nyuma, ya kupasa uweze kuchukulia katika hali ya ukawaida.
Chukulia katika hali ya ukawaida ili uweze kuwa huru katika hali ya kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya muhimu ama vya msingi katika mfumo wa maisha yako. Lakini kubwa zaidi, endelea kumwomba Mungu kwa sababu yeye anaweza akakuepusha na mazingira ambayo yanaweza yakawa ni hatarishi pindi ambapo kunaibuka mambo ambayo yanaweza yakawa ni sintofahamu ama mambo yasiyokuwa ya kueleweka. Kwa hiyo vitu vingi inatakiwa uweze kuvichukulia katika hali ya ukawaida sana, na hii itakuwezesha kuweza kupiga hatua fulani ama kuongeza hali fulani ya kujiamini katika mfumo wa maisha yako na kuweza kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya muhimu zaidi na kuweza kuongeza gurudumu ama kuweza kusogeza gurudumu la hatua fulani katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa ya kwamba ni kipindi ambacho inatakiwa uweze kutulia katika hali ya kufocus ama tunasema kuweza kuweka umakini katika jambo fulani ama kutimiza lengo fulani ama kufanya kitu fulani ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako. Kama unajua kuna sababu ambayo ipo ya kuweza kutimiza ama kuna sababu ambayo ipo ya kuweza kufanya, basi ni wakati na muda sahihi wawe kuhakikisha hicho kitu unakifanya kinakuwa ni kweli na kinakuwa ni endelevu ama kinakuwa ni kitu ambacho kitaendelea kuishi na kufanya kazi kila wakati. Kwa hiyo pengine katika mfumo wa maisha yako ni mtu ambaye unamiliki biashara fulani ama unafanya kazi fulani ama kuna issue fulani ambayo kimsingi ipo. Ni wakati ambao inatakiwa uweze kuweka umakini wako pale ili usiweze kupoteza kile kitu ambacho tayari kimeingia kwako kama vile fursa ama tayari kimeingia kwako kama jambo ambalo linaweza likawa la kutengeneza msimamo wa maisha yako na ukaweza kuendelea kufanya mambo makubwa na kupiga hatua tofauti katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni vizuri kuweza kuelewa kiundani kuhusiana na hali yako, lakini pia na mambo ambayo yanakuwa yakiendelea na vitu vingi ambavyo vipo kwenye mfumo wa maisha yako. Hii inaweza ikakufanya kuweza kuwa sawa zaidi ama kuweza kuridhika katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo utakuwa hauna wasiwasi, utakuwa hauna hofu, lakini pia utakuwa unajiamini vya kutosha kwa sababu tayari ni mtu ambaye unauelewa na mazingira yako, unauelewa na kile kitu ambacho kipo kwenye mfumo wa maisha yako ama jukumu ambalo kimsingi inatakiwa uweze kulitimiza katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa sana, lakini kubwa zaidi hakikisha unazidi kumwomba Mungu ili yeye aweze kufunua njia, lakini pia aweze kufunua vitu ambavyo vinaweza vikawa ni chanzo cha wewe kuweza kupiga hatua fulani ama kufanikiwa katika mazingira namna fulani na kupiga hatua ya kitofauti katika mfumo wa maisha yako. Muhimu sana kila ifikapo asubuhi ukawa na utaratibu wa kuweza kuombea siku yako ambayo inakuwa umeiamkia, kwa sababu pengine jana yake ndoto uliyoiota ikawa ina majibu ama ina matokeo katika hiyo siku. Kwa hiyo ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo pengine yanaweza yakawa ni mabaya ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vihunzi ambavyo vimewekwa katika mazingira yale ya kiroho kutokana na ndoto hiyo, basi ni muhimu ukaweza kuiombea hiyo siku. Lakini pia licha hivyo, ukiamka tu wewe omba maombi ambayo kiujumla utamshukuru Mungu kwa kukuweka hai tena, lakini pia utakemea ama tunasema utaomba ama kuswali kwa ajili ya kuharibu yale mambo ambayo yanaweza yakawa ni matokeo mabaya yaliyotokana ama yaliyoambatana na ile ndoto ambayo umeiota usiku. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikahakikisha usalama wako wa siku nzima, lakini pia ni vyema ukaibariki siku kabla hujaanza majukumu. Chukua angalau hata dakika 10 au dakika 5, mshukuru Mungu, ongea na Mungu kwa ajili ya kuweza kuepusha mazingira ambayo yanaweza kawa yana uovu ndani yake yaliyotokana ama sababu yake kubwa ni ndoto ambayo umeweza kuiota jana ama usiku ambao umetoka kuweza kuamka. Lakini pia ni muhimu kuweza kuwa makini kama ndoto inakuwa ni ya kurudia rudia mara kwa mara ama zinakuwa ni endelevu, zinakuwa kama vile zinaunganishana matukio, basi ni muhimu kuweza kuwa nazo makini sana. Ni vizuri kuweza kufuatilia zitakuwa zinamaanisha nini, lakini pia zitakuwa zinaashiria nini katika maisha yako ya uhalisia. Ila ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unajaribu kupata tahadhari ama tunasema unachukua tahadhari mapema, kwa sababu ndoto za kujirudia rudia huwa zinaashiria kuna jambo ambalo pengine lipo linaendelea katika mfumo wa maisha yako, hujaweza kulibaini ama hujaweza kuligundua, pengine umekuwa ukilifanya kila wakati, ama pengine ni mazingira fulani ya kiroho yamekuwa yakiendelea kukufuatilia kila mara, kila wakati, ndio maana hizo ndoto zinakuwa za kujirudia rudia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwa makini na mazingira kama haya, kwa sababu mazingira kama haya yanahatarisha sana maisha ya watu wengi, lakini pia yanaweza kukuweka hatarini hata wewe, kwa sababu ni mtu ambaye pengine hupendi kufuatilia mazingira yako ya ndoto ambazo zinakuwa za kujirudia rudia. Pengine unakuwa umefungwa sehemu ama kuna sehemu ambayo haujawekwa huru katika mazingira yale ya kiroho. Ndio maana ndoto ya namna hiyo kila mara unakuwa unaona mazingira yale yale, kila mara unakuwa unaona ndoto ikijirudia ile ile. Hapo tambua kwamba kuna mazingira ambayo umekamatwa ama umeshikiliwa ama kila wakati umekuwa ukitumika katika hayo mazingira kwa namna fulani. Hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia na uweze kugundua. Pia ni muhimu kuweza kuvunja zile roho za mafatilizi ama tunasema kukemea zile roho za mafatilizi swali, kwa ajili ya kuweza kufukuza mazingira yote yale mabaya ambayo pengine yametokana na adui kwa kupandikiza kupitia njia ya njozi, ili uendelee kubaki salama, ili uwe salama, lakini pia maisha yako mengine yaweze kuendelea kama kawaida. Lazima uwe ni mtu pia wa kuweza kumwomba sana Mungu, kumshirikisha Mungu katika maisha yako, kwa sababu yapo mambo mengine tunaingia katika mitego, tunaingia katika vitu ambavyo hatuwezi kufahamu tumeingia vipi, na hii ni kwa sababu tu tulipuuzia zile ndoto ambazo tuliweza kuziota toka hapo nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika hili, lakini pia ni muhimu kuwa mtu mfuatiliaji wa ndoto mbalimbali ambazo unakuwa ukiziota, kwa sababu kuna maana kubwa sana na kuna mantiki ipo katika mazingira namna hiyo. Ndio maana mara kwa mara umekuwa ukiota mazingira namna hiyo, ama umekuwa ukiona mazingira ya namna hiyo. Kuna wengine hata wanatumiwa kishirikina ama kiroho kuweza kufanya mambo fulani, lakini wao wanakuwa hawajitambui. Kumbe katika ndoto anakuwa akiona hivyo vitu, lakini hawezi kujua ya kwamba ndivyo ilivyo ama ndivyo uhalisia ulivyo. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kufuatilia hayo mazingira, lakini pia kuna zile ndoto ambazo pengine ukaamka umeshtuka sana na ukajikuta pengine kama kwenye njozi ulikuwa unalia kweli, ukaamka ukakuta una machozi ama ukakuta kweli unamalizia kulia, au zile ambazo zikakufanya ukasikia kuna mabadiliko katika mwili wako na uliota katika njozi, lakini ukaja kuamka ukakuta kuna mabadiliko katika mwili wako, pengine umekutana na chale na uliota kweli kuna mtu anakuchanja chale, ama ukakutana labda na kidonda na uliota huko kwenye ndoto ya kwamba kuna mazingira fulani ulikuwa unaumizwa. Yani kiujumla zile ndoto ambazo zinakuwa na matokeo halisia kabisa kulingana na jinsi ambavyo umeota, ni muhimu pia nazo kuweza kuwa nazo makini. Hizi ndoto zinakuwa sio za kawaida, zinakuwa na ujumbe fulani ambao ya kupaswa uweze kuwa makini zaidi, ama tunasema ya kupaswa uweze kusimama wewe mwenyewe kuweza kutetea mazingira yako binafsi, kwa sababu pengine adui ameshaweza kuingiza mitego yake ama mitego yake imekwisha fanikiwa kukunasa, ndio maana unajikuta katika mazingira ya namna hiyo, ama tunasema ndio maana unaona matokeo ya zile ndoto yakikusumbua pindi ambapo unakuwa umetoka pengine kuamka, ama pindi ambapo unakuwa ukiendeleza mfumo wako wa maisha. Kwa hiyo ya kupaswa uweze kufuatilia maana ya ndoto zako nyingi ambazo unakuwa ukiota. Inaweza isiwe ni katika chaneli hii ama inaweza ikawa sio sisi, ukawa unatufuatilia hata katika mazingira mengine. Tafuta hata mtumishi mwingine ama tafuta hata mtu mwingine ambaye ana elimu pia ya tafsiri na mazingira haya ya ndoto, aweze kukusaidia ama kukuelezea uhalisia wa mambo jinsi ulivyo. Kuna wakati mwingine mtu unaweza ukaishi maisha ambayo sio ya kwako kabisa, ukawa unapitia changamoto za hapa na pale, kumbe sababu na chanzo ilikuwa ni ndoto ambayo ulioteshwa katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo yote haya ya kupaswa kuweza kuwa makini nayo, kwa sababu adui yuko kazini muda wote. Muda mwingi shetani anatuwinda kwa ajili ya kuweza kutuharibia vile vitu vizuri ambavyo tumevibeba katika maisha yetu, ama vile vitu vizuri ambavyo vipo katika maisha yetu kiuhalisia na tunaviishi. Lakini pia kuna zile ndoto ambazo zinakuwa ndani yake zimebeba picha za watu ama mazingira. Unaona watu pengine unaowafahamu ama watu usiowafahamu wakifanya mambo tofauti na vitu kama hivyo. Hizi pia ni ndoto ambazo inatakiwa uweze kuwa nazo makini sana na uweze kufuatilia, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akatumika kuweza kukudhuru, anaweza akawa ni wa karibu yako akaandaliwa kuweza kuja kukudhuru, lakini wewe kwa bahati iliyo njema ukaweza kuonyeshwa mapema katika mazingira yale ya njozi, ama licha ya hivyo huyu mtu akatumika kama sababu fulani ya wewe kuweza kukwama katika kitu ambacho unakifanya, ama akawa ni mharibifu wa kile unachokifanya. Kwa hiyo kwenye mazingira yale ya njozi unaweza ukaonyeshwa kwenye mazingira ya namna fulani ya kwamba huyo mtu pengine ameshiriki katika uovu fulani, ama kuna mazingira fulani huyo mtu ambaye pengine unamfahamu ama usimfahamu Kaja kukufanyia kitu cha aina fulani. Kwa hiyo ni muhimu kuweza kuwa makini katika mazingira hayo, kwa sababu shetani pia huwa akiona ameshindwa kuweza kufanya kazi yeye mwenyewe, anaweza akatafuta hata mbinu mbadala ya watu wa karibu ambao wanakuzunguka kuweza kuwatumia wao kuharibu kile kitu ambacho kiko ndani yako. Na shetani anachokifanya ni kwamba anaweza akapandikiza hata roho ya wivu dhidi ya wale watu ambao pengine unawaamini, nia na lengo tu ni kukushusha ama kukuharibia kile kitu ambacho unacho. Kwa hiyo kuwa ni mtu ambaye utapenda kufanya sala kila iitwapo leo, kila iitwapo asubuhi, kwa ajili ya kuibariki siku yako nzima, lakini pia kwa ajili ya kubariki kazi zako za mikono yako, ili ziweze kuleta matunda ama ziweze kufanikisha dhamira na malengo ambayo unayo katika maisha yajayo. Na kwa sababu ndoto ni moja kati ya utabiri ama tunasema ni utabiri ambao umebeba maisha yako kwa muda mfupi, hivyo ni muhimu kuweza kujua, je, ni nini ambacho kitakuwa kinaendelea katika maisha yangu ya kiroho na maisha yangu halisia ambayo ninakuwa nikiyaishi. Ukiweza kuwa makini katika mazingira haya, basi hakika kwa asilimia kubwa utakuwa ukipona na kuvuka viunzi vingi, na hata wakati mwingine adui anaweza asikufuatilie sana, kwa sababu anakuwa anajua kwamba pengine unaweza ukaja kubaini ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako na ukafanya jitihada ya kuweza kuharibu mipango na mikakati yake, na hata wakati mwingine ukamharibia adui husika katika yale ambayo alikuwa anayafanya. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Binya subscribe button, share, like, comment. Tutaendelea kukuletea tafsiri kadri jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, utakuwa ukipata tafsiri mpya. Hivyo mshirikishe na mwenzio pindi ambapo utapata tafsiri tofauti tofauti. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.